Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Mike Sangu, ni katibu wa siasa na uenezi wa kata ya Mburahati. Kwanza kabisa nianze na pongezi kwa aliyekuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi wakati ule 2015 nakumbuka, Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli aliahidi kwamba atahakikisha kwenye baadhi ya maeneo ambayo yana changamoto za barabara, zahanati, mpaka vituo vya afya. Na ndani ya miaka yake mitano anayoelekea kuimaliza sasa hivi yuko kwenye miaka mitatu, wakati anaelekea kumaliza ile mitano yake ya awali, tayari at least nusu nzima ya nchi ameweza kuifikia kwa barabara na ameweza kuifikia kwa zahanati pia na majengo ya afya. Lakini nisemee kata yangu ya Mburahati ambayo kwa sasa ujenzi unaendelea na nyinyi mmekuwa mashuhuda wa kuona barabara ya kiwango cha lami kabisa ya kimataifa, mitaro inayofunikwa juu na vifuniko vyake, tuna zahanati, tuna jengo la polisi ambalo ni la kisasa kabisa lenye selo 7 na ni jengo la wilaya nzima ya Ubungo, linahudumia wilaya nzima ya Ubungo, lakini ipo kwenye kata yangu ya Mburahati. Hizi zote ni pongezi zinaenda kwake Mheshimiwa Rais, kwa maana wananchi wa Tanzania ambao wanaishi kata ya Mburahati wameridhishwa na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, hususan kwenye lami, soko kubwa limejengwa pia kwetu. Yaani sisi kwa upande wetu hakika ametimiza kwa 100% zile ahadi ambazo aliziahidi. Pia nimshukuru sana Mheshimiwa diwani wa kata yetu kwa maana ya mapigano na mapambano anayoyafanya kuhakikisha zile ahadi za Mheshimiwa Rais zinatekelezeka vizuri na kwa ufasaha, kwa maana ya barabara kama mnavyoziona na bado inaendelea kutengenezwa. Na hii ni kata nzima ya Mburahati tumetengenezewa barabara za lami. Tumebakiza sehemu chache sana ambazo hazijafikiwa lami, kwa maana ya mtaa mmoja tu wa National Housing ambao na wenyewe upo kwenye utaratibu wa kuletewa lami kwa awamu ya tatu itakayokuwa imetujia. Kwa hiyo kikubwa kama Chama cha Mapinduzi na kama kiongozi wa CCM mwenye kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na niwashukuru sana viongozi wengine ambao wana msupport rais. Changamoto tu ni kwamba sisi ambao tumepewa dhamana ya kuongoza wananchi wa Tanzania tuhakikishe tuna zile ndoto za rais ambazo anazielekea kuzifanya, basi sisi tuzitekeleze kwa ufasaha, tulinde hizi miundombinu. Na niwasihi tu watu wangu wa Mburahati, wananchi wa Mburahati, kulinda hizi barabara, kulinda madaraja yanayojengwa, vibao vinavyowekwa, zahanati yetu ya kata ambayo iko kule juu wanapaswa kuilinda na kuitunza kwa maana ya usafi. Kama hivi leo jumuiya ya wazazi inafanya ziara zake kwenye mashule, wanaangalia changamoto zilizo kwenye shule, tuone nini ambacho kimepungua, kitu gani ambacho bado, ili sisi tukae chini tuweze kumuona Mheshimiwa Rais, tumwambie kuna hiki na hiki na hiki kwenye kata yetu bado ambacho ni bado, ili aweze kutusaidia. Kwa upande wa elimu, kiukweli kabisa utekelezaji wa elimu bure kwenye kata yangu unaenda vizuri na wanafunzi wanakwenda, na hata leo jumuiya ya wazazi inajaribu kupita kwenye mashule kuangalia nini ambacho bado na kitu gani ambacho hakijafanyika katika yale ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi au Mheshimiwa diwani wetu wa kata hii aliahidi. Pia kwa upande wa afya kama nilivyosema, tuna zahanati ya kata na tunaenda vizuri, na bado tunaangalia sehemu ya kujenga jengo la mama na watoto pale pale kwenye zahanati yetu ambayo itafika mahala na tayari bajeti yake imeshatengenezwa. Kiukweli Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa, kwa sababu lile jengo likikamilika, maana kata ya Mburahati sasa hatutovuka kwenda popote zaidi ya tuna kila kitu chote ambacho kiko kwenye eneo letu la kata yetu. Kikubwa namshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Naitwa Esther Romani, mwenyekiti wa UWT wa kata ya Mburahati. Mimi kwanza na mimi napenda kumpongeza rais wetu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa jitihada anazozisimamia za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Awali kabisa sisi huku katika kata ya Mburahati tulikuwa hatuna barabara, barabara zilikuwa mbovu, lakini kama mnavyoona barabara sasa hivi ziko safi na mitaro iko inajengwa. Tulikuwa hatuna kituo cha polisi, tulikuwa na police post kituo kidogo. Sasa hivi pale juu tuna kituo kikubwa cha polisi ambacho cha kisasa. Tulikuwa hatuna zahanati zamani, tulikuwa tunaenda Mianzini mpaka Magomeni, tunahangaika na jinsi ya kupata huduma ya kiafya.
Lakini sasa hivi zahanati yetu ipo pale ya Mburahati na inafanya kazi vizuri, wananchi hawapati shida. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Vile vile upande wa elimu tulikuwa tuna sekondari. Sekondari watoto wanahangaika kwenda mjini kupanda mabasi, wazazi wengine hawana uwezo, watoto wengine wanaishia mitaani. Lakini sasa hivi kwenye kata yetu ya Mburahati tunayo sekondari ya Mburahati. Kwa hiyo tunampongeza sana rais wetu. Vile vile upande wa shule za msingi vitabu vipo, madawati yapo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, anatekeleza kwa vitendo. Vile vile kwa upande wa kina mama nisiliache, nampongeza mikopo wamama wengi wamepata, vikundi zaidi ya 20 vimepata mkopo ndani ya kata ya Mburahati na vingine vinaendelea kujisajili na wengine wako kwenye mpango. Tuna Mheshimiwa Rais tunampongeza sana na tunamshukuru.
Dickson Tungalaza Ngereja, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mburahati Barafu. Mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa katika eneo la mtaa wa Barafu ambalo linajumuisha kata nzima, miundombinu yote iko vizuri, lakini kingine ambacho tumepata bahati kwa sababu wakati ule wananchi walikuwa wanachimba mashimo kwa maana ya kutoa ule uchafu kutoka kwenye vyoo, tukaomba shirika la boda wakaja kutujengea mradi wa kuchakata maji ambao uko tayari na unafanya kazi kwenye Mburahati Barafu. Kwa maana ya jumla ya kata yote ya Mburahati wanatumia mradi huo na majirani zetu. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuwa ni mbunifu wa kubuni vitu mbalimbali vya kupeleka katika maeneo na kuondoa kero kwa wananchi wote. Kwa hiyo hili tunampongeza na niwapongeze wajumbe wa kamati ya siasa ambao wako hapa wa kata yetu ya Mburahati ambao kwa pamoja tumekuwa tukishiriki shughuli za maendeleo kwa kupitia kutekeleza ilani ya CCM na tunaendelea kutekeleza. Na hata hii mifereji mnayoiona waandishi wa habari ni kwamba hawa wajumbe wa kamati ya siasa, kwa sababu wakati ule walitaka kutengeneza mifereji ambayo si rasmi kwetu, lakini kamati ya kata kupitia wajumbe wa kamati ya siasa ya kata wakaamua kwamba hii mifereji watengeneze mifereji ya kuchimba badala ya hii ambayo walikuwa wameiweka mwanzoni. Hili ndo alipongeza sana kwa sababu kata yetu sasa imekuwa ni eneo ambalo watu wageni wanafikika. Wakati ule walikuwa wanasema hawawezi kufika kwa sababu ya miundombinu, lakini sasa miundombinu iko vizuri, ulinzi hupo. Kwa hiyo tunawakaribisha hata watu wengine ambao wanaweza kuja kuwekeza huku, waje wawekeze, hakuna tatizo. Asante sana.
Ukiwa na majesi haya unaringa. Ukiwa na majesi haya unaringa kweli kweli. Unaona mfano kama bonge anavyoringa. Sio kama na kitu chochote.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki Cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.